Mwaminifu. Ninasema asante wewe ambaye ni mtakatifu. Oribakarabasenena makataya boshetea oraibakorabandererimakorabataya orapakoribaribasika rabasheterebosa oraikarabandererikaramorika rabataya reketea rabakobarabaseketerebosha orimakorabandererimakorabataya reketea rimasika rabandereborabashataya bosika. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Bwana, wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Bwana tunasema asante. Ni muda na wakati mwingine Bwana umetulinda siku ya pili tukiwa tuna afya njema. Tulikuwa tunaona uoga, pengine tulikuwa tuna mashaka, lakini mbona Bwana umetukumbatia, mbona Bwana umetutetea, mbona Bwana umetuangalia tena, Mungu hata umetuongeza nguvu. Ndio maana tunasema asante. Tunapoingia ibada ya mwisho ya leo ya siku ya pili, Bwana tunakuinua juu. Mungu ninasema asante. Tangulia tena mahali hapa, Roho Mtakatifu tangulia mahali hapa, Roho Mtakatifu tangulia kila mahali ambapo watu wako wapo. Weka njaa ya rohoni, weka njaa ya rohoni, weka njaa ya rohoni tena na tena, weka ile kiu ya rohoni, weka tena ile kiu ya rohoni, weka tena ile kiu ya rohoni, roho ya kutokata tamaa, roho ya kutokuchoka, roho ya kuendelea mbele. Weka ile kiu tena ndani ya matumbo yetu, ndani ya matumbo yetu, weka kiu ya rohoni, weka kiu ya rohoni ndani ya roho zetu, ndani ya mwili wetu. Bwana jaza nguvu tena, ile nguvu ya rohoni itakayotusaidia Bwana tunapoanza ibada hii, itakayotusaidia Yesu tunapoanza ibada hii. Orapakarabareketeabusa oramandererikaramandaya oramandere rabakorabareketea oripasikarabandерebosa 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 oraimakorabaketereboshataya oramakorabatekere marikataya oripasekerea rabashakataya oripasekerea rabadakataya oraimakaraborika rabako rabataya oraimako raborika rabako rabazabadaya oripakarabazanderebosa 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 orimashakarabareketea oramakaraboreketerebosa orimandererikaramarika rabandaya. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Bwana, wewe Mungu ambaye una nguvu, Mungu ambaye unaweza, Mungu ambaye una nguvu, Mungu ambaye tunakutazamia, Mungu ambaye tunakuamania, Mungu ambaye tunakuangalia, Mungu ambaye tunakutazama. Bwana, weka ile njaa ya rohoni tena tunapoanza ibada ya wakati huu, weka ile njaa ya rohoni tena Bwana, weka ile njaa ya rohoni tena, ili kusudi Mungu mili yetu ikazime, ili kusudi Mungu mili yetu ikazime, sauti ya matumbo yetu ikazime, bali sauti ya Roho yako Mtakatifu Bwana ndio ambayo ikainuke. Mungu, kwa sababu umetupa nafasi ya kusimama kuomba tena, ya kusimama kulitia jina lako tena, ya kusimama kukukaribia tena. Bwana, weka ile njaa ya rohoni, ile njaa ya Roho Mtakatifu, njaa ya Roho Mtakatifu, njaa ya Roho Mtakatifu, ile njaa ya Roho Mtakatifu, njaa ya Roho Mtakatifu. Oribakarabarebesheterebosa oribakarabasheterebosika orabasheterebosika rabataya orabaketeabosa orabakereborikataya oribasetereborabandere orakarabatererikaramandaya oripaseketea ramatekerebosa ranakarabaranataya ratatatakataya bosa retekea marekenderebosa rikatea ramaseketerebose rimaketea ramashataya bosika oraimako rabanderebo rabaka rabashetere ramataya reketererisataya. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Bwana, wewe Mungu ambaye una nguvu, Bwana, weka tena ile njia ya rohoni tena kwa watoto wako Bwana, ile roho ya kuchoka Bwana, ninakataa kila roho ya kuchoka, ninakataa kila roho ya kuchoka. Roho Mtakatifu inuka tena, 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 Roho Mtakatifu inuka tena. Oribaka ramareketea boshataya oribaka ramatekea marikataya orabako reketea rabashandaya orapakereborakarabandere orabasika rabaka rabashetere morikataya orimori karabako ribazanderebosa orimori karabako rabanderebosa oribaka rabanderebo rabakataya orabasika raboshenderebosa orapasekereborika rabashenderebose oribashenderebosika rabataya oribashendereborikataya orapaseketea ramakarabarekerekereboshandaya. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Bwana.
Wewe Mungu ambaye una nguvu, Mungu ambaye unaweza, Mungu ambaye una mamlaka, Bwana Mungu ambaye unaweza. Oripasika rabandere borakataya, oripasika ribandere borabakataya, aramakoika ramaseketea bosa. Bwana Roho wako Mtakatifu amke tena, Bwana Roho wako Mtakatifu amke tena kwa kila mmoja mmoja Bwana, ile roho ya kuchoka, ile roho ya kuchoka, orabakerebo rabandere borabakataya, orabakerebo rabandere ribakataya, orimashebere borabashandaya, aramakoikataya ramaseterebosika. Yesu mwenye uweza na mamlaka, wewe Bwana ambaye una nguvu, wewe Bwana ambaye unaweza, wewe Bwana ambaye una nguvu, oripasika ramandere, oripasika rabataya. Yesu mwenye uweza na nguvu Bwana, wewe Mungu ambaye ni mwaminifu, wewe Mungu ambaye unaweza Bwana, wewe ambaye ni mwaminifu. Mungu wetu uliye mwema na mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa kuwa tunaanza ibada. Ninajua Mungu umeweka njaa, ninajua Mungu umeweka kiu tena, ninajua Mungu umeweka njaa ya watu wako kutamani kuomba. Najua Mungu umeweka kiu tena ya watu wako Bwana kutamani kusogea tena kuomba. Wewe ni Mungu ambaye unaweza, wewe ni Mungu ambaye unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama. Amina.
Tunamalizia saa la mwisho la mfungo wetu wa siku tatu kavu, ambayo sasa hivi ile ni saa la mwisho la siku ya pili. Ina maana tukifika saa 9 usiku tutakuwa tumeingia siku ya tatu tayari, tunakuwa tumekaribia kabisa kumaliza, na hata mpaka tulipofika sasa tunasema Bwana ni Ebeneza, kwa sababu sio kwa akili yetu, sio kwa ujanja wetu. Wengine mnaenda makazini, mnazunguka, lakini mnarudi bado mmekazana, mnamwambia Bwana hatutoki hapa mpaka utubariki, mnamwambia Mungu hatutoki hapa mpaka tunapoondoka. Sasa muda na wakati kama huu ni muda wa jioni, wa usiku ambao tunaenda kuomba ombi la kutamka baraka kwenye maisha ya kwako. Unataka Mungu akufanyie nini? Tunaanza mwaka mpya. Tunaanza mwaka mpya. Mwaka gani? Mwaka 2026 na 27 ya huduma ya The Vine. Lakini pia tumebakiza nusu mwaka. Ni yapi ambayo unataka Bwana akufanyie? Ni yapi ambayo Mungu anataka kufanyia? Ni kitu gani ambacho unataka kufanyia? Kwa mfano, kama naweza nikakwambia mimi kitu ambacho naweza nikasuggest ambacho muombe Mungu akubariki. Muombe Mungu aachie baraka ya wewe kutumika. Hakuna mtu aliyemtumikia Bwana akaishia kudhalilika, hayupo. Mwambie Mungu, miongoni mwa wale watu ambao watapokea baraka ya utumishi, na mimi nataka kuwa mtumishi. Sio kama tu watu wengine ukisema baraka ya utumishi unasema labda nitakuwa kama mtumishi Tabitha. Unaweza usiwe kama mtumishi Tabitha, lakini unaweza ukafanya kazi kama alizofanya Tabitha kwenye Biblia. Tabitha alifanya nini? Aliwahudumia wajane. Je, alikuwa anashika maiki anaongoza maombi? Hapana. Alikuwa anashika maiki anaongoza mifungo? Hapana. Lakini alitumika. Mungu alichagua upande ambao anaweza kumtumia. Alichagua upande ambao anaweza kumtumia. Mwangalie mtu kama Roda, mwangalie mtu kama Lydia kwenye Biblia. Lydia alitumika, aliwahifadhi wakina Paulo. Mwambie Mungu, naomba katika baraka ambazo unatakiwa uniachilie, miongoni ni baraka ya kutumika, miongoni mwa baraka ya kutumika pamoja na akili yangu, pamoja na mali zangu, pamoja na kila kitu. Omba baraka ya utumishi kama itakupendeza. Baraka hapa sikulimit. Ni kipi ambacho unataka Mungu akubariki? Chochote unachotaka Mungu akubariki, mwambie Mungu akubariki. Lakini nikasema miongoni mwa baraka hizo, muombe Mungu akupe baraka ya kutumika. Muombe Mungu akupe baraka ya utumishi, utumike. Mtu ambaye yote anayetumika anasimama kama kuwa mwakilishi wa Mungu, na tunajua kabisa hata maofisini kwetu, wewe leo ukiwa bosi, bosi wako akikutuma unasimama kama mwakilishi. Pale utakapoenda lazima upewe treatment ambayo itakiwa kupewa bosi wako, lazima upewe vile vitu ambavyo itakiwa kupewa bosi wako. Kwa instead ya kuomba vitu, kwa nini usiombe nafasi? Kwa sababu atakapokupa nafasi, basi ile nafasi itazalisha matunda ndani kwako. Uongo ukweli ni ukweli, tunajua hicho kitu. Lakini kitu kingine naomba tunapoenda kuomba maombi ya kutamka baraka kwa kinywa chako, muombe Mungu akupe baraka ya kumjua na kumfahamu. Wote tunasikia habari za Mungu, lakini wote tunazifahamu habari za Mungu. Tumesikia watu wakizisema, lakini unajisikia raha gani ile ambayo wewe wengine wanaona kawaida? Wanaposoma Biblia wanaona kawaida, wanapomuona Mungu, hata wanapokutana na watu wanaona watu wa kawaida. Lakini utajisikiaje wewe unapokuwa unaamka, unapokuwa unatembea, unakutana na watu, unaona kabisa leo nilikutana na Mungu, Kwa sababu unamjua Mungu. Leo nilikutana na malaika kwa sababu unajua malaika wanavyokuwa. Leo nilikutana na Roho Mtakatifu kwa sababu unajua Roho Mtakatifu anavyokuwa. Vipi kuhusu hiyo baraka? Vipi kuhusu hiyo baraka kwenye maisha yako? Unadhani itazalisha matunda gani? Itakufanya ukae kwenye viwango ambavyo kila wakati hautapishana na Mungu, kila wakati hautapishana na Bwana, kila wakati hautapishana na Kristo Yesu, kila wakati hautapishana na yeye. Hata akiwa anapita njiani, hata umkute ombaomba, unajua kabisa huyu ni malaika wa Mungu. Kuna namna ambayo amekaa hapa, anaangalia, je, wale walio wa Kristo kweli ni wanachokisema ndicho ambacho kipo. Lakini tunapoomba baraka pia, kama unawiwa pia, unaenda kamuombe Mungu akufungulie ya ile milango ambayo haijafungwa, akufungulie ile milango ambayo haijafunguliwa. Lakini zaidi ya yote, mwambie Mungu akupe jina la kukubarika. Tunapoomba baraka siku ya leo, mwambie Mungu, miongoni mwa baraka nipe jina la kukubarika, jina ambalo Mungu litakapotamkwa tu jina langu Bwana, litakaposemwa tu jina langu Bwana, wanasema hakika Mungu yuko ndani yake, hakika Bwana anaishi ndani yake, hakika Yesu anakaa ndani yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ijapokuwa anafanya kazi benki, ijapokuwa anafanya kazi sijui engineer, ijapokuwa ni nani, lakini jina lako tu litakapotamkwa wanajua, wanakujua wewe, wanamjua Mungu wako. Jina lako litakapotamkwa favor zinakufuata. Jina lako litakapotamkwa neema inafunguliwa. Jina lako litakapotamka watu wanaokoka. Jina lako litakapotamka watoto wako wanapata kula. Jina lako litakapotamka baraka zinafunguliwa. Hata wasiokufahamu wanasema hakika huyu mtu tu nimeona ndani ya moyo wangu kwamba natakiwa kumsaidia, kwa sababu una jina, una baraka ya lile jina, jina la kukubarika. Yaani kwamba jina lako hata unaposema naomba uhamisho, una haja ya kupapasa papasa. Watakaposikia jina, labda tuseme Beti Kinabo, mtu anasema hapana, huyu binti hatuna haja hata ya kumuoji, muache aende anakotaka kwenda, muache aende. Labda ni Clara, unataka kupata kitu fulani, watu wanasema hapana, ni kweli simjui, lakini huyu binti nitamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu ya jina la kukubalika. Kwa hiyo tunapoenda kuomba baraka, unaruhusiwa kuomba baraka zozote, lakini nimekwambia hizo ni baraka pekee ambazo zitakufungulia milango mingine. Kweli tunaweza tukawa tunahangaika, Bwana naomba unibariki kutoka na kuingia, lakini ukipata jina la kukubarika, jina lililokubarika kama lilivyokuwa jina la Ibrahim, na kwambia ndugu yangu, mambo ambayo wewe una struggle nayo ni mambo ambayo hauta struggle nayo. Baraka ya kumjua Mungu, mchukulie yule mtu ambaye anamjua Mungu, anamfahamu Mungu, ni mtu wa namna gani? Jichukulie kwenye upande wa Ayubu. Ayubu alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamfahamu Mungu, na ndio maana hata wakati ule Ayubu amewaombea tu ndugu rafiki zake, hakusema chochote kwamba Mungu nibariki. Mungu mwenyewe akasema hakika nitakubariki kwa sababu unanifahamu, kwa sababu unanijua, unajua ninavyosema, unajua ninavyotenda, unajua pamoja na haya niliyoyaruhusu, bado umekubali kuwa mwanangu, bado umekubali kuwa wa kwangu, bado umekubali kutumika kwangu. Lakini kitu kingine nikasema omba baraka ya kumtumikia Mungu. Nani aliyemtumikia Mungu alipata hasara? Nani aliyekaa chini akamtumikia Mungu akapata hasara? Yupi sasa hivi niambie? Ni yupi katika Biblia ambaye aliamka asubuhi akamtumikia Mungu, alafu Mungu akaamka akamdhalilisha, alafu Mungu akaamka akamwaibisha? Hayupo. Muombe Mungu, baraka ziko nyingi. Tamka zozote unazotaka wewe, lakini hizi usizisahau miongoni mwa baraka ambazo unaenda kujitamkia. Mwambie Mungu, naomba baraka ya utumishi. Mwambie Yesu, natamka baraka ya utumishi, niwe mtumishi, sio wa kushika maiki, hata katika vipengele vidogo, pengine utumishi wa kuwakilisha upendo, utumishi wa kuwakilisha utoaji, utumishi wa kuwalisha watumishi wako, kuwaegemeza watu makanisani, kufanya chochote Bwana, hata kuwasaidia wajane, kuwasaidia yatima, wale wasiojiweza. Mwambie Mungu, mimi ni veso, nitumie leo. Jaza hiyo baraka ya kutumika. Niko tayari kutumika, najua nitapata machungu, hata katika matatizo yangu yageuze kuwa baraka, ili Bwana watu watakapokuja wataniona mimi, watasema hakika kwa sababu yako, kwa sababu yako wewe Veronica, kwa sababu yako wewe Mariam, kwa sababu yako wewe, na hakika nilimuona Mungu, hakika nilisikia sauti ya Mungu, nilisikia harufu ya Mungu, nilisikia makari ya Mungu, na nikasema kuanzia leo sitokaa katika njia zile zile, sitotembea katika uwepo ule ule, sitokaa katika njia zile zile. Nilipokuona umebadilika na mimi nikabadilika. Omba baraka ya kumtumikia Mungu. Mwambie Mungu mimi ni veso, mwambie Mungu mimi ni veso. Weka baraka ya kutumika, utumishi ndani yangu Bwana, nisiwe mtu tu wa kupapasa, nisiwe mtu tu wa Kuomba mahitaji Bwana, nikaombe tofauti Yesu, nikaombe tofauti. Orabako rabareketea ramashataya oripakaramandere rimakorabataya orapasheketea ramashakataya. Bwana, tumekusanyika tena Yesu, tumekusanyika tena muda na wakati kama huu Bwana, tumekusanyika tena Yesu Kristo wa Nazareti, tumekusanyika mahali hapa. Umesema walipo wawili watatu, na mimi nipo katikati yao. Bwana, tunajua upo katikati yetu, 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 tunajua upo katikati yetu Bwana, tunajua upo katikati yetu Yesu, tunajua upo katikati yetu mfalme wa amani, tunajua Bwana wa majeshi, tumekuja kuomba baraka, tumekuja kuomba baraka Bwana. Ninakuomba mwenye nguvu na uweza na yale mamlaka yako Bwana, achilia baraka ya utumishi Yesu, achilia baraka ya utumishi Bwana, achilia baraka ya utumishi, watu wako tukatumike Bwana, watu wako tukakuwakilishe katika kila kipengele kile cha maisha yetu, katika kila kipengele cha maisha yetu Bwana, achilia baraka ya utumishi, achilia baraka ya utumishi, sauti za utumishi Mungu zikasikike, sauti za kutumika Bwana zikasikike, hata kupitia matatizo yetu zazo zikasikike, hata kupitia shida zetu nazo zikasikike. Bwana, achilia baraka ya utumishi Yesu, achilia baraka ya utumishi Bwana, achilia baraka ya utumishi Bwana, achilia baraka ya utumishi kwa vijana pamoja na mabinti, kwa vijana pamoja na mabinti. Umesema nitamwaga roho yangu, umesema nitamwaga roho yangu Bwana, mwaga roho yako tena Bwana, mwaga roho yako tena hata kwa vijana na mabinti. Achilia baraka ya utumishi, achilia baraka ya utumishi Bwana, achilia baraka ya utumishi, tupate wakina Tabitha, tupate wakina Tabitha, tupate wakina Roda, tupate wakina Lidia, tupate wakina Debora, tupate wakina Baraka Bwana, tupate wakina Petro Bwana, tupate wakina Yohana Bwana, tupate watu mbalimbali, tupate watu mbalimbali ambao watakuwa veso Bwana. Sisi ni makopo tu. Achilia baraka ya utumishi Yesu, achilia baraka ya utumishi Bwana, achilia baraka ya utumishi ndani ya kila mtu mmoja mmoja Bwana, achilia baraka ya utumishi ndani ya kila mtu mmoja mmoja. Oripasikaramandere rimakotaya orabako rabareketea ramashandaya oribakarabatere rikaraborikataya orabako ribatere rikaramarika rabazandaya. Bwana, achilia baraka ya utumishi katika kila kona Bwana, katika kila kona Bwana, tupate wakina Mariam Magdalena, tupate wakina Salome, tupate wakina Yona mkewe Kuza. Bwana, achilia hiyo baraka Bwana, achilia hiyo baraka. Sisi ni makopo tu Yesu, panda maua yako Bwana, panda maua yako Yesu. Oripakaramasekerebashataya oripakaramaseketea rabakataya oripakarabazanderebosa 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 orimashakarabareketea orimashakarabareketea orimashakanerebosa orimashakarabakorabatea aramakorendererimakataya retetetekea rakataya orabakataya ramasekerebashataya orimakorabatekea ramanderebosa oramanderebosika rabashadaya oramanderebosika ribakataya. Bwana, achilia baraka ya utumishi Yesu, achilia baraka ya utumishi Bwana, achilia baraka ya utumishi. Tutumike Mungu katika shamba lako, tutumike katika shamba lako. Achilia tena Yesu, achilia tena Bwana. Oribakaramandereborabakataya oripasikarabandere-borakataya oraibakaramarekerebosha oraibakaramarekerebosa oraibakaramarekereboshataya oripasikarabandere oripasikarabadabataya oripasikarabarabakorabazataya oramakoribaраkereboshendereboradataya rekataya. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Bwana mwenye nguvu, Bwana achilia baraka ya utumishi Yesu, achilia baraka ya utumishi. Sisi ni makopo Bwana, mwaga mbolea yako Bwana, mwaga mbegu yako Bwana, mwaga mbegu yako Bwana, mwaga mbegu yako. Oripasikarabandere oripasikarabandere. Hata Yoshua alisema ya kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Aliachilia baraka ya utumishi hata kwa watoto wake, hata kwa watoto wake, hata kwa watoto wake. Oripasika ramana materebo shataya oripasika rabanderebo rabakataya oribaka rabanderebo rabakataya aramakoretererika ramataya oripasipapapakataya orapapapakayabo rabataya orabashetererimashandaya orimashandaya rabakoribazanderebosa rika rabosataya rika raborataya orakarabashenderebo rabakataya ripakaramarekere Borabakataya, oraibakorimareketea, oraibakorimareketea. Bwana ashiria baraka ya utumishi, Bwana ashiria baraka ya utumishi. Yesu achiria baraka ya utumishi. Bwana tujaze tena baraka ya utumishi. Yesu achiria baraka ya utumishi. Bwana, siku ya leo tukiwa tumefunga mili yetu, tumeinua roho yetu, Bwana panda tena baraka ya utumishi. Mungu tukakutumikie katika ile roho na kweli. Umesema Bwana, wanaokuabudu wewe wakuabudu katika roho na kweli. Siku ya leo Bwana, ndani ya roho zetu panda ile baraka ya utumishi. Yesu panda baraka ya utumishi. Bwana panda baraka ya utumishi. Bwana panda baraka ya utumishi. Panda baraka ya utumishi. Panda baraka ya utumishi. Sisi ni makopo tu Bwana. Unasema unatafuta mtu mmoja unayetaka kumtumia Bwana. Ndio sisi Mungu ambao tumekusanyika hapa, tunakuomba Bwana wa majeshi mwenye uweza na mamlaka. O ribakarama shataya, o rapaseketea, o ramanderebosa, o ramanderebosika, o ribosha menenebona mashanaya, aramakoi baramakoribarabazaya, aramakoi baramareketerebosa, aramakoi baramareketea, arapapapapakataya, arapapapapakataya, o ramasebadakataya, o reketea ramashadaya, o raimako reberetea, o raimako rabarekataya, o rabasekerebosha, o rabasekerebosika, o rimakarabarekerebosha, o raimako ribarabaterebosi, riboshenderemoshataya, riboshendereborabata, o rapakataya bosa, arabaketerebosi, arabaketereboshadaya. Bwana ashiria baraka ya utumishi. Bwana ashiria baraka ya utumishi. Kila mmoja Yesu kulingana na kile ulichompangia, kila mmoja Bwana kulingana na kile unachokitaka, kila mmoja Bwana kulingana na vile unavyotaka kuwakilisha. Umesema umetuumba kwa mfano wako Bwana, kila mtu ndani yake kuna kitu anachokuwakilisha katika hicho Bwana. Panda mbegu ya utumishi Yesu, panda mbegu ya utumishi Bwana. Oripasi marakarabanderebosataya, oripakaraborikarabakarabazataya, oraimakorabareketea, oraimakorabarakataya, oripashekereboshandaya, oripashekereborakataya, orapakorabareketerebosa, orapakorabareketerebosi, orimasikandereborakataya. Bwana rabakaraboshendereborikataya. Bwana ashiria baraka ya utumishi. Bwana ashiria baraka ya utumishi. Bwana ashiria baraka ya utumishi. Umesema nanyi mtamtumikia Bwana. Umetuita tukutumikie Bwana. Umetuita tukupende Bwana. Umetuita tukuabudu Bwana. Umetuita tukutukuze Bwana. Ashiria Mungu katika uumbaji wa kila mtu kuna kitu ulichokuwa umekiweka, kuna kitu ulichokuwa umekiweka Bwana. Weka utumishi hapo, ashiria baraka ya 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 utumishi hapo. O rabako rabareketea bosa, o rabako rabareketere bosa, o rabako rabareketere boshandaya, o rabako rabareketere borikata, o rabasheketea ramashandaya, o rabakeketea ramakoribata, o ripasika rababosha, o ripasika rababosha. O rimakaraboshendea, o raimakarakataya, aramakorekendea, o ramakorakataya, o raibakarabashetea, o raibakarabatekea, o rapaseketerebosa, o rapaseketerebosa, o rapaseketerebosa, o rapakereboshetaya, o rapakereborataya, o ribakorene, o ribashetaya, o raikaramareketea rabasikarabosa, o raibakarabeketea rabashetaya bosi, o ribosi karabatekea, o ribosi karabatakaya, o rakataya raseterebosataya, o rikorobo shenderebo rabashadaya, araikarabashetererikarabashindaya. Yesu mwenye uweza na mamlaka Bwana, ashiria baraka ya utumishi. Yesu ashiria baraka ya utumishi. Yesu ashiria baraka ya utumishi. Leo tumekuja kujitamkia Bwana ya kwamba sisi ni makopo Bwana, panda maua humo ndani yetu, panda maua humo ndani yetu. Sisi ni mfano wako Bwana, tunakuwakilisha kila sehemu, tunakuwakilisha kila mahali. Ashiria baraka ya utumishi. Oripakaramasetaya, oribakaramareketea, oribakaraborikataya, oribakaraborabashetaya, oraibakaramandere, oraibakaraboratea, oraibakaraborataya, orapatatetekarabosa, oratekeremashendaya, orabakaraborikataya, orabakaraborabataya, orabakarabosetea, rindere maranandaya, aramakorabaterebosa, aramakorabanderebosa, oribasheterebosa.
Sata aramakoreboshinderebosa. Bwana ashiria baraka ya utumishi. Yesu achilia baraka ya utumishi. Bwana ashiria baraka ya utumishi. Yesu achilia baraka ya utumishi. Bwana achilia baraka ya utumishi kwa sisi sote Bwana, tunapohama mwaka mpya, tunapohama mwaka mpya, tulipofika mwaka mpya, ashiria hiyo baraka Bwana, ashiria hiyo baraka Bwana, ashiria hiyo baraka Bwana. Sisi ni makopo tu Yesu, sisi ni makopo tu Yesu, sisi ni makopo tu Yesu. Ashiria hiyo baraka ya utumishi, ashiria hiyo baraka ya utumishi Bwana, achilia hiyo baraka ya utumishi Mungu, tukatumike katika shamba lako Bwana. Umesema sisi ni viungo vya Kristo, kila mtu ana nafasi yake Bwana, kila mtu akakae kwenye nafasi yake. Sasa wana Warumi 12 Bwana, kuanzia ule mstari wa 4, ashiria Bwana, kila kitu kikafanye kazi, kila kitu kikafanye kazi, kila mmoja akafanye kazi, kila mtu akafanye kazi. Oripashakarabaramandere borabakataya, oraibakaramasika borakataya, oripazandere rikarabosindaya, oripazandere bikarabataya, oripazandere borabakataya, oraimakorabanderebosa, oraimakorabanderebosi, oraimakorabandereboshataya, arimakorandere moramandaya, arimakorandere borikataya. Bwana, sisi ni viungo. Kuna wengine ambao ni kidore, kuna wengine ambao ni nywele, kuna wengine ambao ni kope. Bwana, kila mmoja ashiria ile baraka ya utumishi. Oripakarabaseteaya, arinkaramanderebosa, oraikaraboshetea, orabakarabosikataya, oribakaraboretea, aramakorebesita, ariteteteketea, aratatakataya, arakatatakara, rataraboshada, rananakarabosa, ariteteteketea, ratakaraboshana, aramakarabasia, rikarabasara, aramasharabosa, arikareretere, aretetetekataya, arakaseteteka, rakatetekata, rasatetekata, na rakatetekata. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Bwana ambaye una nguvu, Yesu ambaye tunakutumaini, Bwana ambaye tunakuinua, wewe ambaye tunakutukuza, ashiria baraka ya utumishi Bwana, ashiria baraka ya utumishi Yesu, ashiria baraka ya utumishi ndani ya kwetu tena Bwana, ndani ya kwetu tena Bwana. Kila mtu Yesu akakae kwenye zamu yake, kila mtu Bwana akakae kwenye zamu yake, kila mtu Yesu akakae kwenye zamu yake. O ribashataya ramakurabatsaya, o ribashataya rabakurataya, o ribashataya ramaseketea, o rapakarabasetea, o rakarabaseterebosa, o rabakarabosheterebosa, o ripakaramasepataya raketererisataya, o raibakaramandere rimakorabatsaya, o raimakorabandere rabakorabatsaya, o rapaseketea ramatsakaya. Bwana ukutuokoa ili tule, Bwana ukutuokoa ili tushibe, Bwana ukutuokoa ili tuzunguke, ulituokoa ili tutumike. Ndio maana tunaomba hiyo baraka Bwana, ndio maana tunaomba hiyo baraka Bwana, kama alivyoiomba Yoshua ya kwamba yeye na nyumba yake watakutumikia wewe Bwana. Achilia baraka ya utumishi Bwana, achilia baraka ya utumishi, fungua marango ya utumishi, fungua marango ya utumishi, fungua marango ya utumishi Bwana, watu wako tukatumike, kila mtu akasimame kwenye zamu yake, kila mtu akakae kwenye yake. Wapo akina Mariam Magdalena ambao walihudumia huduma, wapo akina Mariam Magdalena ambao walihudumia huduma, wapo wakina Tabitha Bwana ambao walihudumia wajane, wapo wakina Lydia ambao walihifadhi watumishi wa Mungu, wapo wakina Baraka ambao walitii Bwana, wapo wakina Baraka ambao walitii Bwana, wapo wakina Haruni waliosimama na watumishi wako Bwana, waliosimama kama wawakilishi wa watumishi wako Bwana. Yako mengi Mungu katika swala la kukutumikia. Ashiria hiyo baraka kwa wana The Vine wote, ashiria hiyo baraka Yesu kwa wana The Vine wote, wote ambao tuko hapa Bwana, wote ambao tuko hapa Bwana, unapotukatia hizo baraka, unapotupatia hizo baraka, unapotukatia hizo baraka Bwana, ashiria baraka ya utumishi Bwana, ashiria baraka ya utumishi, ashiria baraka ya utumishi Bwana, ashiria baraka ya utumishi tena kwa kupenda Bwana, bila kulazimishwa, bila kusukuma Bwana. Panda mbegu mpya, panda mbegu njema, panda mbegu inayoshamili, panda mbegu inayosogea, panda mbegu inayotoa matunda, panda mbegu inayozaa matunda. Oraibakaramareketea ramashandaya orikarabausetea ramakotaya aramakerendere rikaraborikataya. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Bwana ambaye una nguvu, Bwana ambaye una uweza, Bwana ambaye una nguvu. Oripakarabareketea bosa oraimashetererikaramarikandaya oraimashetererikaraborikataya. Bwana unahitaji watu bado. Umesema shambani mwako Bwana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Ashiria hiyo baraka Bwana, ashiria baraka ya utendaji kazi, ashiria baraka ya utendaji kazi Bwana, tubariki. Oh Bwana.
Tubariki, tunagusa na vichwa vyetu. Oh Yesu tubariki, oh Yesu tubariki, bariki utumishi Bwana, ashiria kutumika, ashiria kutumika Bwana. Ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya kujikweza, ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya kujikweza, hata roho ya kujiona kama hatuwezi kufanya. Bwana ondoa hiyo roho, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba Bwana anawapinga wenye kiburi, anawapa wanyenyekevu neema yake. Bwana ashiria roho ya kiburi, Bwana ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya kiburi, kwa sababu baraka ya utumishi haiendani na kiburi Bwana. Baraka ya utumishi haiendani na kujiinua Bwana. Baraka ya utumishi haiendani na kujihesabia haki Bwana. O rabaka rabashetea ramakataya, o ribasika rabandere borikataya. Bwana ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya kujihesabia haki, ondoa roho ya dharau ndani yetu, ondoa roho ya kiburi. O ribabashenderebosa, o ribamashenderebosika, o ribamashenderebota, o rabakarabota, aramasekerebosha, aramatekerebosi, aramakorateye, aramasataya, arakataya bose, oripa mamandaya, oripa bababakataya, oripa bababakataya, orapakataya bose, orapadekete bosa, orimakarabashada, aramakorabandere, oramakarabashanaya, areketea ramashandaya, oribasika rabandere bosa, oribasika rabandere bosa. Oribashetea ramashandaya, oribashendea ramashandaya, oribashendea ramashandaya, oribashendea rimashandaya, oribashendea ramakataya, oribashendea rabakataya, orapaka rabasataya, orapaka rabashataya, orapaka rabashataya, orapaka rabashataya, orapaka rabasikataya, oripapapapakataya, orapapapakataya, aramaseketerebosa, aramakarabateya, aramadegerebosi, oribakarabandereborakataya. Bwana tuweke pale, Yesu tuweke pale, Bwana tupande pale, zile roho za kiburi, zile roho za kujikweza, hata roho ya kujiinua, hata roho ya kujisifu. Pengine Bwana tunafikiri ya kwamba tukipewa viti vya mbele ndio tutaonekana watumishi. Yako mambo mengi katika nyumba yako Bwana, yako mambo mengi katika utumishi wako Bwana. Tupande kote Yesu, tupande kote Yesu, tupande kote Yesu, tutoe mizizi Bwana. Achiria hiyo baraka Bwana, achiria hiyo baraka Yesu, achiria hiyo baraka Yesu, achiria hiyo baraka Yesu. Kama ilivyokuwa kwa Yakobo, aling'ang'ania ile baraka, na sisi Bwana tunang'ang'ania mpaka utubariki Bwana. Achiria baraka ya utumishi tunapoanza mwaka mpya, mwaka 2026 na ile 27 ya huduma ya The Vine Yesu, ashiria tena Bwana, ashiria tena kila mtu Bwana akikae kwenye majukumu yake bila kulazimishwa, bila kusukumwa, bila kulazimishwa, bila kusukumwa. Hata majumbani mwao Bwana wakatumike Yesu, hata majumbani mwao Bwana wakatumike Yesu, hata nyumbani kwao Bwana wakatumike Yesu, hata kwa watoto wao Bwana wakatumike Yesu, hata mtaani kwao Bwana wakatumike Yesu. Sifa ya watu wako Bwana wanatumika, sifa ya watu wako Yesu wanatumika. Achiria hiyo baraka tena, achiria hiyo baraka tena. Oraibakarabareketea ramashandaya, orapakarabareketea ramasandaya, oripakarabareketea ramasakataya, oripakarabasetea ramasandaya, oraikaraboreketea bosa, oraibakaraboreketea bose, oraibakarabosheketea mashandaya, oripakaraborikarababataya, oripakaraborikarabasatai, orapakataya bosataya, orapakaraboreketea bosa. Naomba niseme kitu kimoja hivi ambacho Roho Mtakatifu amenikumbusha. Kuna watu ambao mnahisi kwamba ambao tuko hapa Mungu anazuia na kabila lako ndio hawezi kukutumia. Mungu hazuii na kabila. Ni kweli inawezekana ukawa umezaliwa kabila ambalo yaani sijui nisemaje. Kumjua Mungu ni nadra. Kumtambua Mungu ni nadra. Ndio maana tumesimama. Tuna baraka nyingi za kuomba, nyingi za kujimiminia. Lakini kwenye mfungo huu tunamwomba Mungu atupe baraka ya kutumika. Nani aliye, nimerudia, narudia tena kusema, kabila haliwezi kukuzuia wewe kunawili au kushamili. Mwangalie mtu kama Ruthu. Alikuwa ametoka wapi? Ametokea Moabu. Mungu wa Moabu anaitwa Kemosh, kwa mtu ambaye ufahamu. Lakini alipomwambia Naomi ya kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu, toka siku ile Mungu alimpa baraka ya kutumika. Hata alipoonekana kwenye shamba la mume wake ambaye ni Boaz. Boaz alipomuona tu alijua kabisa huyu binti ana hekima, kwa sababu alibadilisha system. Alipewa baraka ya kutumika. Alianza kutumika akiwa anatumika kwa mama mkwe wake, kutafuta tu chakula kwa mama mkwe wake.
Yaani anatafuta tu chakula kwa mama mkwe wake. Ule ulikuwa ni utumishi, kwa sababu alikuwa anamlisha yule mwanamke mjane. Kwa tunapoomba baraka ya kutumika, sio kwamba hatuna vingine vya kuomba. The Vine tunaendelea na maombi mengi sana hapa. Ipo siku tutamwomba Mungu atupate baraka ya kusijui ya kupata sijui nini. Vingi vipo. Lakini leo tunapomwomba baraka ya Mungu ya kutumika, Mungu nataka tu nikukumbushe hazuiwi na kabila lako. Kuna mwingine ambaye unaomba kwa wasiwasi, wamesemaga Wachaga hawaokokagi. Nani amekwambia habari hizo? Hivi nani aliye sijui nani amekuwa hizo habari zinasemaga tu. Lakini Yesu hazuiliwi na kitu. Yesu hazuiliwi na jambo, hazuiliwi na kabila. Unapomkaribisha anasema ninagonga, atakayesikia sauti yangu. Hapa Yesu anagonga, atakayesikia sauti ya Yesu ndio atakayekimbia kumfungulia mlango. Na kumfungulia mlango kwenyewe ni pamoja na kumwambia Bwana, niachilia baraka ya mimi kutumika, nikae nyumbani mwako. Biblia inasema heri siku moja nyumbani kwa Bwana kuliko miaka 1000 huko nje. Heri siku hii moja nyumbani kwa Bwana. Biblia inatuambia kusoma kwenye Zaburi 27 mstari wa kwanza. Inasema hivi, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Heri Mungu kuwa nuru yako. Heri Bwana kuwa kila kitu kwako. Heri Yesu kuwa kila kitu kwako kuliko vitu vyote ulivyokuwa navyo. Ndio maana tunapoomba baraka ya kutumika, mwingine unasema ngoja niombe baraka ya gari au ngoja niombe baraka ya nyumba. Utakapomtumikia Mungu, Mungu atainua watu. Mungu anao watu hivi ambao hawata nyumba zao wanazo nyingi, wengine hawawezi hata kuzikaa. Bwana atamwambia wewe fulani, wewe sijui unaitwa nani, nenda kampe nyumba hii Jessica akakae pale, kwa sababu sitaki mtumishi wangu akiwa ananisema mimi akiwa anapitia wakati mgumu. Sasa unapokuwa unaomba nyumba, unaweza ukapewa na nyumba ambayo haina bati, lakini ungeomba baraka ya kumtumikia Mungu, Mungu ukimtumikia hawezi kukuacha ukadhalilika. Hajawahi, hajawahi, hajawahi mwacha mtu. Mimi ni shuhuda mojawapo ambaye Mungu hajawahi mwacha mtu yoyote ambaye akamfuata akamwambia Mungu, nitumie mimi, mwaga mafuta yako juu yangu mimi, Bwana nitumie mimi. Sio kama Tabitha anavyoshika maiki, lakini kwenye chochote, kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo. Hapa tulipo wengine nyinyi ni kucha tu, wengine sisi pengine ni kakucha kadogo, wengine sisi pengine, wengine nyinyi ni kucha, pengine mimi ni kope tu hapa tulipokaa, pengine nyinyi ni macho, lakini kila mtu atasimama kwenye zamu yake, kila mtu atakaa kwenye zamu yake, kila mtu ataishi kwenye nafasi yake, kila mtu atafanya vitu vyake. Orabasha barabakataya bosa, oripakaramandere ribakataya, orabashetea ramakataya, orapakaraboshendere bosa. Bwana tunaomba baraka ya jina zuri. Bwana tunaomba baraka ya jina zuri, jina lililojaa akiba, jina lililojaa kibali, jina lililojaa kukubarika. Oraibakarabashataya, orakataya borataya, orabaseketerebosa. Bwana ashiria baraka, Bwana ashiria baraka ya kuwa na jina zuri, jina lililokubarika, jina linalokubarika, jina linalofungua milango, jina linalotupatia nafasi, jina linalotupa kukaa, jina linalotupa kusogea, jina linalotupa kutamkwa, jina linalofungua milango. Orabashanayabosa, orabakarabote, orabasheterebosa, orimandererikarabosa, orimandererikarabataya, orapaseketerebosa. Bwana tupe baraka ya jina zuri hata huko tutakakokuwa tunaenda, hata kwenye hizo familia za watu. Bwana watasema hatuwezi kufanya hiki mpaka mtu fulani afike, hatuwezi kutenda hiki mpaka mtu fulani afike, hatuwezi kufanya matambiko kwa sababu fulani hawezi, fulani hatoweza kukubali. Kama tunataka kufanya lazima tuondoke hapa. Bwana tupe jina la kukubarika. Yesu tupe jina la kukubarika. Bwana tupe jina la kukubarika. Umesema nitakupa jina zuri, umesema nitakupa jina jema, umesema nitakupa jina zuri, umesema nitakupa jina jema. Bwana umesema mwenye kuvumilia hadi mwisho huyo hautasoma jina lake katika kitabu cha uzima. Umesema Bwana utalitaja, umesema hautasoma Bwana, ila utalitaja wewe mwenyewe Yesu. Tena umesema utalitaja mbele ya Baba. Na sisi siku ya leo Mungu, sawa sawa na ile Ufunuo 3 ule mstari wa 5, Bwana tupe lile jina Bwana, tamka jina letu Bwana kwa Baba Mungu wa mbinguni, tamka jina letu Bwana kwa Baba yetu wa mbinguni. Yesu tamka jina letu Bwana, tamka jina letu likawe jina la kukubarika, likawe jina lenye baraka. Bwana ashiria baraka katika majina yetu Bwana, ashiria baraka katika majina yetu Bwana. Orapakarabashataya, oraibakarabarikataya, oraimashanayabosa, oraimakarabarataya, areketea ramataya, orikoroboshende, orakarabataya, orakarebosete, arikanareborataya, orokarabosheta, orimokorobosha, orimokorabasheta. Bwana ashiria jina la kukubarika. Bwana ashiria jina la kukubarika, ashiria baraka ya jina jema hata huko Mungu tunakofanya kazi.
Hata huko wanakofanya kazi watu wako Bwana, wanakofanya biashara watu wako Bwana, achilia baraka ya jina zuri, achilia baraka ya jina zuri. Jina zuri Bwana liko ndani na kibali, jina zuri Bwana liko ndani na nafasi, jina zuri Bwana liko ndani na kibali. Oh Bwana, achilia jina, achilia baraka ya jina zuri, achilia baraka ya jina zuri. Ninatamka baraka ya jina zuri kwenye jina langu mimi mwenyewe Bwana, achilia baraka ya jina zuri, achilia baraka ya jina zuri, achilia baraka ya jina zuri. Haijalishi ni jina la kulisi, haijalishi ni jina la kupewa, haijalishi ni jina la masimango. Bwana, hata Yabeshi alisema, Bwana ukinikumbuka, ijapokuwa mama yake alimpa jina la huzuni Bwana, lakini ulimbadilishia jina. Yesu ukampa jina la baraka, ukampa jina la baraka, ukambariki Yabeshi. Akasema ijapokuwa Bwana utanibariki hata mara moja, ijapokuwa Mungu utanikumbuka hata mara moja. Na sisi siku ya leo Bwana, ashiria baraka ya majina yetu Mungu, kuwa majina ya kukubarika, kuwa majina yanayofungua milango, kuwa majina yanayotaja utambulisho, kuwa majina Mungu yanayotaja matendo katika vile vyumba vikubwa, katika vile vyumba vikubwa Bwana, jina la kukubalika wakati wote linatetewa, jina la kukubalika wakati wote linatetewa, jina la kukubalika wakati wote lina kibali, jina la kukubalika wakati wote linaangaliwa, jina la kukubalika wakati wote linakusanywa. O ribakarama shadaya, o raikarabataya, o ratetetekataya, o rapakarabataya, o ramashataya, o rabakarabatere, o rabakarabataya, o rateteteketaya, o ratatatakataya, aratatakaraboshata, o rabataraboshata, o ramasadakataya, o ratatakaраboshata. Yesu mwenye uweza na mamlaka, wewe ambaye una nguvu Bwana, wewe ambaye unaweza Bwana, tupe baraka ya jina zuri, jina linalofungua milango, jina linalofungua milango, jina litakalofungua majina ya ukoo wetu, jina litakalofungua majina ya ukoo wetu. Ashiria hizo baraka Bwana juu ya majina yetu, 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 ashiria hizo baraka Bwana juu ya majina yetu. Tamka jina lako, mwambie Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya jina langu, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya jina langu Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Tabitha Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Aneti Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Clara Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Neema Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Nicholas Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Skora Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Eve Yesu, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Beti Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Besa Bwana, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Beatrice Yesu, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Beatrice tena Bwana, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Agnes Yesu, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Lesti Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Faraja Yesu, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Tatu Bwana, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Veronica Bwana, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Victoria Bwana, achilia baraka ya jina zuri ndani ya watu wako Yesu Kristo wa Nazareth. Orabako rabareketea ramashandaya orabakarabaretera ramasikataya Bwana, ashiria baraka ya jina zuri ndani ya Shukuru. Oh Yesu, achilia baraka ya jina zuri ndani ya Winifrida Yesu, achilia baraka ndani ya jina zuri kwa Paulo Yesu, achilia baraka ndani ya jina zuri kwa Oliva Bwana, ashiria baraka ndani ya jina zuri kwa Tatu Bwana, ashiria baraka ndani ya jina zuri kwa Neema. Oh Yesu, achilia baraka ndani ya jina zuri kwa Jessica. Oh Bwana, achilia baraka ndani ya jina zuri kwa Humphrey Bwana, achilia baraka ndani ya jina zuri kwa Adija Bwana, achilia baraka ndani ya jina zuri kwa Koreta. Oh Yesu, achilia baraka ndani ya jina zuri kwa Aneti tena. Oh ribaka ramareketea bosa Bwana, tunajua jina zuri lina tabia ya kufungua milango. Yesu, tunajua jina zuri lina tabia ya kuongeza maongezeko. Bwana, tunajua jina zuri lina tabia ya kukusanya mapato. Tunajua jina zuri lina tabia ya kuachilia kibali. Tunajua jina zuri lina tabia ya kuachilia nafasi. Oh rabakarabaterebosa Bwana, mpaka huko kanisani, mpaka makanisani wanakosali, achilia baraka ya jina zuri, majina yao yakatamkwe kwa uzuri, majina yao yakasogezwe kwa uzuri, majina yao yakazungumzwe kwa uzuri. Oh ribakarabarekete, oh rabakarabosha, oh rabakarabotea, oh rabaseketerebosa, oh rabakarabotea, oh ramandererikarabosa. Bwana, achilia baraka ya jina zuri kwa Ruru pamoja na Mariam. Bwana, achilia baraka ya jina zuri kwa Mariam pamoja na Ruru. Bwana, majina yao Mungu yatakapokuwa natamkwa sehemu wanazokaa Bwana, vibali vinawafuata, favor zinasogea Bwana, watu wanawasogelea Mungu, nafasi zinafunguka, njia zinatengenezeka. Orabakaraboreketea bosa, orabakaraboreketea bosi, orabakarabosheketea bosa, orabakarabosheketele bosa.
Bwana, ashiria kibali cha jina zuri hata kwa Vanessa Yesu, ashiria kibali cha jina zuri hata kwa Vanessa Yesu, jina baraka zuri Bwana, achilia jina zuri ambalo limebeba baraka Bwana, jina lake litakapotamka ikawe ni kibali tu, ikawe ni kusogezwa tu, ikawe ni kukubarika tu. Orapaseketea ramatakaya oribakarabareketea ramandereboshataya ripakarabosika rabanderebosa oramakerebo rabanderebo rakataya orapasakataya ramatekerebositaya orabakaraboreketea ramashandaya oripakarabasandererikarabosikataya. Bwana, ashiria baraka ya jina zuri kwa watu wako wote ambao tuko hapa. Bwana, achilia jina zuri, achilia baraka ya jina zuri hata kwa Tabitha Bwana, jina lake litakapotamkwa Yesu, jina lake litakaposema Bwana, jina lake litakapotamkwa likatamkwe kwa uzuri, likafungue vitu vizuri, likafanye mambo mazuri. O rabakarabaseta o rapakarabataya o rabatekerebosa. Bwana, majina yao yatakapokuwa yanatamkwa, sauti ya adui kazime, sauti ya adui kazime, hata maofisini huko Bwana, hata huko makazini Bwana, kwenye biashara zao Bwana, majumbani mwao Bwana, ndani ya familia zao Bwana, ndani ya familia zao Bwana, kila mtu akaseme hakika Mungu wa mtu huyu kweli ni Mungu aliye hai, hakika Mungu wa mtu huyu kweli ni Mungu mwenye uzima. Orabashanaya barakataya orabakarabaterebosa orabakarabataya bosa orabakarabatereboshataya oripakaramazenderebosa oripakaramazenderebosa oripasheteremashataya oripakarabataya bosa oripakaraboretea aramakorabaika oraramakorabarek aramakerebotaya oramakorabashetea oripakaramazandere oripakaramazandaya orabakataya bosa. Bwana, tunachukua zile funguo ambazo Bwana ulimpa Daudi, ulimpa jina jema. Tunaona kwenye Isaya 22 ule mstari wa 22 ukamwambia Daudi atakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Kwa sababu ya jina lake tu Bwana, Daudi alipata vibali kila wakati. Daudi alizungumziwa kwa uzuri, Daudi alizungumziwa kwa uzuri. Watu waliposikia jina Daudi walijua ni taa ya Israeli. Na sisi siku ya leo Bwana tunaomba baraka ya jina zuri, jina linalofungua milango, jina linalomulika Bwana, jina linalomulika Bwana, jina linalozungumzwa Bwana, hasa kwa uzuri Yesu, hasa kwa uzuri Yesu, hasa kwa uzuri Bwana. Orabakaraboreketerebosataya orabakarabareketea mashandaya oribakarabareketea rabakotaya orabakarabatererikarabarikataya orabakarabatererikarabotaya orabakorabatererikaramashandaya oribakarabareketea ramasikataya. Yesu mwenye uweza na mamlaka Bwana, ashiria baraka ya kukujua Bwana, ashiria baraka ya kukufahamu Bwana. Wengi wamezisikia habari zako Bwana, sisi tukazisikie zaidi. Wengi wamesikia habari zako, sisi tukazijue zaidi. Wengi wamejua habari zako Bwana, sisi tukazijue zaidi. Wengi wamesimulia habari zako, sisi tukasimulie zaidi, sisi tukasimulie zaidi, sisi tukaseme zaidi, sisi tukaseme zaidi. Israeli walikuwa wengi Bwana, lakini ni Yoshua tu Bwana ndiye ambaye ulimwambia kitabu kile cha Torati kisiondoke kinywani mwake. Na sisi Bwana tumesimama leo, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana, achilia baraka ya kukujua, achilia baraka ya kukufahamu, hata kujua sauti yako, hata kujua unavyozungumza, hata kujua unavyosema, vile unavyotenda Bwana, unavyotaka tutumike, unavyotaka tufanye Bwana, unavyotaka tutende Bwana. Oh raikarabashata oh rabarakatata aramandere dikaramataya aramandere dikarabotaya oh rabashakarabarataya oh rabashakarabaratere oh radarakarabosataya oh radarakarabotaya oh rimakarabashata. Yesu mwenye uweza na mamlaka Bwana, achilia baraka ya kukujua Bwana, achilia baraka ya kukufahamu Bwana, achilia baraka ya kukujua Mungu. Tunaposoma maandiko tusisome kama hadithi za kale, tunaposoma maandiko tusisome kama hadithi za kale, vile vitabu ambavyo Bwana watu wote wanavikimbia, sisi tukavisome Mungu tukapate uelewa hapo. Mungu, tunaposikia sauti tusiweze kupata tabu ya kutofautisha kwamba hii ni sauti ya Mungu au sio sauti ya Mungu. Ashiria baraka ya kukujua Bwana. Ni wachache Mungu ambao waliweza kukusogelea Bwana na wakakujua zaidi, na wakakujua zaidi. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana, tufundishe kukujua. Ashiria hiyo baraka ya kukujua, ashiria hiyo baraka ya kukujua. Hata kama Mungu tutakosa vingine, pengine tutakosa matumaini ambayo tulitegemea kwenye ulimwengu huu, lakini tukikujua wewe Bwana tumepata vyote. Aliyekupata wewe Yesu amepata vyote. Orabakarabareketea ramashanda oribakaraboreketea rabakoribarazataya orabakarabandererikaraborikataya orabakarabandereborikarabakorabarabazabadaya.
O ramashakarabandereborabashataya. O rabashakarabandererikaraborikataya. O rabashakandererikaraborabataya. O rapakarabarabateleboshataya. O rapakarabareketia ramasikataya. O rabarekereborabanderenikaramasataya. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Bwana, wewe Mungu ambaye una nguvu, wewe Mungu ambaye unaweza, wewe Mungu ambaye unafanya, wewe Mungu ambaye unatenda, Bwana tunakujua. Ndio maana siku ya leo Yesu tumeomba baraka za kukujua, kwa sababu kwenye familia zetu Bwana, hata tukiomba vitu vya kawaida wote wanaviomba Bwana, wote wanavitaka Bwana. Kuna vile vitu vya kututofautisha, ikiwemo baraka ya kukujua wewe, ikiwemo baraka ya kukufahamu wewe, ikiwemo baraka ya kukutumikia wewe, ikiwemo baraka ya kuwa na jina jema. Bwana ninakuomba Yesu Kristo wa Nazareti, oribashamanana orabakarabataya orabasakarayabosa orabanekereborata aratatakatata aratasakatayabosa orimasheberebora orimashabarabosa orimakarabataya orimakaratea orapashakarabakורabandere orapashakarabarabakorabataya oripasikarabandere aramasenderebosa aramasenderebosa. Bwana ninasema asante Mungu, ninasema asante Bwana. Baraka ziko nyingi Yesu, ziko nyingi, kila mtu atajitamkia kivyake. Yote waliotamka watu wako, ninaamini Bwana umeyapokea, ninaamini Bwana umeyapokea. Ninasema asante Yesu, ninasema asante Bwana, ninasema asante Mfalme, ninasema asante Simba wa kabila la Yuda, ninasema asante mwenye uweza, ninasema asante mwenye mamlaka. Yesu ninakuinua juu, Yesu ninakuinua juu, Yesu ninakutukuza Bwana. Ninasema asante Yesu, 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 ninasema asante Yesu. Naandikiwa naomba hapa, Roho Mtakatifu ameonyesha vitu vingi sana, lakini nitasema baadhi vichache. Kitu cha kwanza ambacho nimekiona, nimeona kuna mtu ambaye aliwahi kuungua mkono, mkono wake ni kama vile una kovu. Huo mkono ni kama vile unamuuma. Yes, umekuwa na kovu, kitu ambacho si, yani sio nisemaje, kama unakuwa unamuuma muda mwingine na nini. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akuone, Mungu akuponye, Mungu akuangalie. Lakini pia kuna